Asilimia kubwa ya ugomvi ambao unatokea kwa watu, asilimia kubwa sana basi husababishwa na hisia, na hisia ndizo ambazo zinazalisha kitu ambacho kinaitwa mapenzi au mahusiano. Na mahusiano bwana, yamekuwepo yana nguvu sana, haswa kwa kizazi chetu, lakini pia na kizazi pia cha zamani, lakini kwa hivi sasa yamekuwa yakishika tension kubwa sana. Tumeweza kuona hivi karibuni mambo mengi sana yameweza kutokea haswa kwa masuperstars kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Diamondplatnumz, lakini pia na Zuchu na Zari the Boss Lady ambaye amekuwepo katika karia hii asilimia kubwa sana, na ucelebrity huu ameupata kwa kipindi cha muda mrefu sana, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamjua sana Diamondplatnumz, lakini pia wameshaikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamondplatnumz, na mwisho wa siku kuweza kusababisha pia kuweza kupata watoto ambao anaitwa Tiffah na Nillan. Lakini kwa upande wa Zuchu tumeweza kumuona tokea kipindi ambacho anaibuliwa na Diamondplatnumz kupitia platform yake ya Wasafi, lakini pia mpaka anafanikiwa kuja kuwa mpenzi wake mpaka hivi sasa ambako wapo. Lakini hizi siku mbili tatu zilizopita tumeweza kuona ugomvi mkubwa sana ambao umeweza kutokea baina ya Zuchu na Diamondplatnumz kufikia hatua mpaka Zuchu kuweza kuandika ujumbe ambao ukawa umebeba mantiki kubwa sana kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kuchukizwa na mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamondplatnumz, hasa kwenye swala la kuweza kumdharau na kutokumpa ile heshima ambayo amekuwa akistahili kama mpenzi wake, lakini pia kama artist ambaye ni mfanyabiashara mwenzie katika biashara ya music. Kwa hili jambo liweza kumkwaza sana Zuchu na kufikia hatua ya kuweza kuandika ujumbe kama ule ambao ulikopo kipande cha Instagram pale, na naweza nikakusomea pia ambavyo ulikuwa unasomeka ujumbe huo ambao Zuchu bwana aliweza kudedicate kwa Diamondplatnumz akiwa na nia na madhubuti kabisa ya kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu kitu ambacho ameweza kufanyiwa kimeonekana kikiwa kinamuumiza sana. Na ujumbe bwana ambao amekuwa ameuandika Zuchu ulikuwa umebeba mantiki kubwa sana, ikiwa inamdedicate sana Diamondplatnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Ujumbe ambao Zuchu alikuwa ameuandika katika Instagram page yake bwana ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo kwamba hello family, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasib akaika kwa mabano Diamondplatnumz hatuko pamoja. I know this has been our thing but as hard as it is, kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mpenzi ni heshima, mapenzi ni heshima. Kwa bahati mbaya sana hiko kitu kilikosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolutely best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single. Yours truly, Zuchu. Huu ni ujumbe ambao Zuchu bana aliweza kuuandika na akiwa ameudedicate kwa Diamondplatnumz, akionyesha ni namna gani ambavyo ameweza kugafirika kwa asilimia kubwa sana. Lakini ikatokea hapa mbele kukawa kuna show ya Zuchu, lakini Diamondplatnumz akaweza kutokea na kuweza kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku bado ikaonekana kwamba kuna ule msamaha ambao ameweza kuomba Diamondplatnumz umetolewa, lakini bado kuna vitu fulani bado Zuchu anaendelea kumskani sana Diamondplatnumz. Lakini likiwa linaendelea hilo, basi limeweza kutokea zito zaidi ambalo limeweza kuzalisha ugomvi mkubwa sana baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady na kumfanya Zuchu kuweza kuweka wazi mambo makubwa sana na kuandika ujumbe ambao umeenda kumdedicate Zari the Boss Lady ukiwa unazalisha ugomvi mkubwa sana, kwa sababu chanzo cha ugomvi huu wote kutoka kwa Diamondplatnumz na Zuchu basi ni Zari the Boss Lady ambaye aliweza kukubali kuweza kufanya video clip, lakini pia kuonekana akiwa na have fun sana na Diamondplatnumz ambaye ni mpenzi wa Zuchu, ambacho hicho ni kitu kiliweza kumuumiza sana Zuchu. Lakini pia ukiachana hivyo ni kwamba wale ni watu ambao tayari walishakuwa katika relationship ya mapenzi, lakini pia Wameshafanikiwa kupata watoto ambao ni wakubwa ambaye ni Tiffah na Nillan. So kuna muda wowote ambao wanaweza tu wakaamua kuweza kurudi katika relationship kwa sababu wanaendelea kuunganishwa na watoto wao ambao wako nao ambao ni Tiffah na Nillan. So hili ni jambo ambalo likawa linampa alert sana Zuchu kuweza kuona kwamba kama ameanza kuwa na relationship ya aina kama hii, basi huenda kuna jambo kubwa linaweza likatokea hapa baina yao. Akaamua kuweza kuandika ujumbe mzito ambao umeweza kuharibu mindset zima ya Zari the Boss Lady na kuweza kurejesha ugomvi mkubwa sana baina yao au uhasama ambao ni mkubwa sana baina yake yeye Zuchu na Zari the Boss Lady. Kitu ambacho ameweza kukiandika basi naenda kukiweka wazi hapa hapa. Na Mange Kimambi pia alikuwa ni mtu ambaye ameweza ku tease out kitu kama hichi mapema kabisa baada ya kuweza kuona skendo zikiwa zinaenda za chini chini kuhusiana na vita ambayo inaendelea baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zuchu bana ameweza kuona kwamba kitu ambacho amepitia kiukweli kimeweza kumpa funzo kubwa sana na maumivu makubwa sana ambayo kiukweli alishindwa kuweza kuyavumilia, ndio maana akaweza kuandika ujumbe kama ule na vitu kama hivyo, na vikaweza kwenda viral sana, lakini bado hajachoka kupitia kipande chake cha Insta story pale kwenye platform yake ya Instagram, akaona ni bora kuweza kuweka wazi vitu fulani ambavyo kwake vimeonekana vikiwa vinamkwamisha sana na vivyo vitu vinasababishwa na uwepo wa Zari the Boss Lady hasa kwenye mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuweza kumchana sana Zari the Boss Lady kwamba vitu ambavyo anavifanya vimeweza kusababisha pia kuharibu pia mahusiano yake yeye Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. So hivi ni vitu ambavyo Zuchu akaamua kuweza kuvianalyze kwamba moja kati ya kitu ambacho kipo ni kwamba ni Zari the Boss Lady kuweza kuwa na tamaa ya kuwa na wanaume au sio bana, ambao wamemzidi, ambao wamewazidi umri, na hichi ni kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia kimeweza kutokea pia kwa Shakib ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Zari hivi karibuni kabla ya kuweza kuingia kwenye ugomvi ambao umesababishwa. Na kitu kingine ambacho aliweza kukieleza zaidi ni kwamba ni ule wivu ambao Zari yuko nao na kitu anachokitaka ni kuweza kuonesha kama anataka kumkomoa hivi Zuchu kutokana na mamlaka ambayo yuko nayo, lakini pia power ile ya financial ambayo yuko nao, kwamba uwezo wa kifedha ambao yuko nao anaamini, lakini pia na ile power ambayo yuko nayo kwa Diamond Platnumz, akiamini kwamba yeye ni mzazi mwenzie na yuko na watoto ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwakubali sana na akiwapenda sana, nikimzungumzia Tiffah na Nillan. Kwa naamini hizo power ambazo yuko nazo zinaweza pia zikawa ni fimbo ya kuweza kumchapia sana Zuchu na kumfanya Zuchu pia aendelee kuishi katika condition ambazo zinakuwa ni ngumu zaidi, na hivi ni vitu ambavyo Zuchu aliweza kuvirealize mapema kabisa na kuweza kuvitease out na kuweza kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kufanya study yake ambayo imeonekana ni kubwa sana kuweza kumwangalia Zari kwamba ni kitu gani ambacho amekilenga haswa kwa Zuchu, na plani yake pia ya Zari iliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu plani yake ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz basi hawaendelei kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na mwisho wa siku kama wakishindwa kuendelea kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, obviously basi yeye anaweza kaja akachukua ile nafasi ambayo aliipoteza kwa miaka michache iliyopita ya kuwepo na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba ana advantage ya kuwa kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kumpatia watoto Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini kwa Zuchu bado hajafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni disadvantage kwa Zuchu, lakini pia ni advantage kwake kuwa na watoto kutoka kwa Diamond Platnumz ambacho ni kitu bora zaidi, lakini obvious ni kitu ambacho kimeweza kuleta mtafaruku mkubwa na kuweza kusababisha pia ku break up mahusiano yake yeye mwenyewe Zari na Shakib mpenzi wake, lakini pia ku break up mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz ambacho ni kitu ambacho kiukweli akijawa kiungwana sana kivile kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea, kwa sababu waliamini kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuweza kumove on na kwenda kuchukua mtu mwingine, kuanza kuweka moyo wake kwa mtu mwingine, basi hawezi akakumbuka vile vitu ambavyo alikuwa anavipata kutoka kwa Diamond Platnumz na kutaka kuharibu mahusiano ambayo yuko nayo Diamond Platnumz na Zuchu kwa hivi sasa.
Obvious yeye ilibidi ya stick na mpenzi wake ambaye yuko naye kwa kipindi chote, ambaye nikimzungumzia Shakib, na sio kwenda kuwaza kutaka kumharibia mwenzie ambaye Zuchu, na mwisho wa siku aliweza kufanikiwa kwa sababu Zuchu situation aliyofikia akaona ni bora tu kuweza kuchukua maamuzi ambayo ni magumu ya kutaka kuweza ku live out na kumwacha Diamond Platnumz aendelee na mitikasi ambayo anahisi kwake itakuwa ni ya faida zaidi kuliko kuendelea kuumiza stress na kupokea dharau na manyanyaso kutoka kwake, lakini pia kunyimwa ile heshima au wadhifa ambao alikuwa anatakiwa apate. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.